Airport tano kali duniani kwa mwaka 2018. Habari Tanzania, karibu tena kwenye Top 5 ya wiki hii ambapo unapata kufahamu mambo mbalimbali kwenye orodha ya namba 5 ya mambo hayo kutoka kote ulimwenguni. Mimi ni janeth mesomapya na leo nakuletea airport tano kali na nzuri zaidi duniani, na hii ni kwa mujibu wa orodha ya jarida la Forbes kwa mwaka 2018. Namba 5 ni airport ya Munich iliyopo nchini Ujerumani. Hii ni airport ya pili kubwa nchini Ujerumani baada ya airport ya Frankfurt na ni airport ya 7 barani Ulaya na ya 15 duniani yenye shughuli nyingi zaidi, yani yenye ubize mwingi wa abiria. Kwa mwaka 2017 ilihudumia wasafiri milioni 44.6 na mpaka kufikia mwezi Machi mwaka 2018 airport hii ilikuwa imekuwa kituo cha ndege kuruka kwenda maeneo 266 tofauti tofauti duniani. Airport hii inatajwa kuwa bora zaidi barani Ulaya na ya 6 duniani kote kwa mwaka 2018. Ina vituo viwili vya abiria, yani terminal, na kimoja kingine cha ziada, barabara mbili za kupitia ndege, yani runways, vifaa vya kutosha vya mizigo na vya matengenezo ya ndege. Uwanja huu wa ndege pia una uwezo wa kupokea ndege kubwa kama Airbus A380 ambayo ni ndege inayotengenezwa na kampuni ya barani Ulaya. Ndege hii ni ya ghorofa mbili na ina engine 4 na ina uwezo wa kubeba abiria takriban 700 kwa wakati mmoja. Namba 4 ni airport ya kimataifa ya Hong Kong. Hii iko nchini China. Ndege za makampuni zaidi ya 100 zinatua kwenye uwanja huu wa ndege zikitoka na kwenda miji zaidi ya 180 duniani kote. Kwa mwaka 2015, airport hii ilitajwa kuhudumia wasafiri milioni 65.8 na kuwa airport ya kwanza barani Asia na ya 8 duniani kwa kuwa na abiria na shughuli nyingi zaidi. Inatajwa pia kuchangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa Hong Kong, kwani imeajiri wafanyakazi zaidi ya 65,000. Airport hii ina mageti 90 ya kuelekea eneo la kupanda ndege. Airport inayochukua nafasi ya tatu ni Tokyo Haneda, maarufu zaidi kama Haneda Airport iliyopo nchini Japan. Uwanja huu wa ndege ulianza kufanya kazi tangu mwaka 1978 hadi mwaka 2010 ambapo ulifanyiwa marekebisho na utanuzi. Kwa sasa airport hii inaweza kuhudumia wasafiri takriban milioni 90 kwa mwaka, ambapo kwa mwaka 2017 ilihudumia abiria zaidi ya milioni 85 na laki 4 na kuwa airport ya tatu ambayo ina shughuli nyingi barani Asia. Pia inakuwa ya 4 kwa ubize duniani kote ikizifuata airport za kimataifa za Hartsfield–Jackson Atlanta Marekani, Beijing Capital na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai. Namba 2 ni kwa uwanja wa ndege wa Seoul, Korea Kusini. Unajulikana pia kama Incheon International Airport. Uwanja huu wa ndege ulianza kufanya kazi Machi 2001 na umetajwa kama uwanja wa ndege bora duniani mara 11 mfululizo na Baraza la Viwanja vya Ndege vya Kimataifa duniani. Katika eneo la airport hii kuna uwanja wa mchezo wa golf pamoja na ice skating, kuna huduma ya spa, vyumba binafsi vya kulala, kasino, bustani za ndani pamoja na makumbusho ya asili ya Kikorea. Kwa mwaka 2016, airport hii ilielezwa kuhudumia zaidi ya abiria milioni 57. Na namba 1 inakwenda moja kwa moja nchini Singapore kwenye uwanja wake wa ndege wa kimataifa wa Singapore Changi. Zaidi ya ndege 100 zinapaa kutoka uwanja huu wa ndege kwenda miji zaidi ya 400 kwenye nchi zaidi ya 100 duniani kote. Kila wiki takriban ndege 7,200 zinatua na kuruka kutoka kwenye uwanja huu wa ndege. Kwa mwaka 2017, airport hii ilihudumia zaidi ya abiria milioni 62 na kuwa uwanja wa ndege wa 6 wenye ubize mwingi kuliko yote duniani na wa pili barani Asia. Kwa mwezi Disemba tu mwaka 2017, airport hii ilihudumia watu milioni 5, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye uwanja huo wa ndege tangu uanze kufanya kazi mnamo mwaka 1981. Airport hii pia imepata tuzo 557, 26 kati yake ikiwa ni za mwaka 2017 peke yake za kuutaja kama uwanja wa ndege wa kimataifa bora zaidi duniani. Hivyo ndivyo viwanja vya ndege bora zaidi duniani kwa mwaka 2018. Bila shaka umefurahia orodha hii. Unaweza kutuambia kwenye comment uwanja gani wa ndege unahisi hatujautaja na tuambie kiwanja gani Afrika kingeingia kwenye orodha hii. Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital na pia pita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News. Mimi ni Janeth Mesomapya.